Mashariki zinazotafuta mkopo ili kukamilisha ujenzi wa reli wa kisasa almaarufu Standard Gauge Railway SGR kutoka Naivasha hadi Kampala, Uganda. Ikumbuke kuwa Kenya ilipokea mkopo wa dola bilioni 3.2 kutoka Uchina mwaka 2014. Mataifa mengine yanayofuata mkopo huo ama yanayotafuta mkopo huo kutoka Uchina ni pamoja na Uganda, Rwanda na Sudan Kusini. David Kasembeli na taarifa zaidi.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na South China Morning Post hapo jana, inaonyesha kuwa nchi hizo zinapania kupata ufadhili wa kifedha kutoka Uchina. Nchi ambazo ni pamoja na Kenya, Uganda, Rwanda na Sudan Kusini zilitoa rufaa yao wakati wa mkutano wa ushirikiano kati ya Uchina na Afrika uliofanyika jijini Dakar, Senegal. Hafla hiyo imepangwa kufanyika baadaye mwaka huu ili kuafikia maridhiano kati yao. Nchi hizo ikiwemo Kenya na Uganda ambazo zilikuwa zikifaidika na mkopo huo zinatafuta njia ya kukamilisha mradi huo kutoka Mombasa hadi Uganda. Mataifa ya Afrika Mashariki yalikutana mnamo mwaka 2014 na kupata mkopo kutoka kwa benki ya Export Import ya Uchina au China Exim Bank kwa mradi huo. Wakati huo huo, benki iliidhinisha jumla ya bilioni 320 kwa mradi wa SGR kutoka Mombasa hadi Nairobi na nyongeza ya bilioni 150 kuupeleka hadi Naivasha ambapo mradi huo haujaendelea kufikia sasa. Exim Bank inasemekana ilizuia ufadhili wake kuendeleza mradi huo baada ya kuieleza Kenya kufanya upembuzi kwa umakinifu kabla ya kuendelea na mradi huo. Reli hii ya kisasa inajengwa ili kuunganisha mataifa ya Afrika Mashariki ikiwa ni pamoja na Sudan Kusini, Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wataalamu wa kiuchumi nchini China waliambia vyombo vya habari kuwa nchi hiyo ya Asia ina uwezo mkubwa wa kukataa ombi kutoka kwa mataifa ya Afrika Mashariki katika hafla hiyo. Akizungumza na kituo kimoja cha habari nchini, mwaniaji wa kiti cha urais Jimmy Wanjigi alisema kuwa yeye ndiye alianzisha mradi wa SGR mnamo mwaka wa 2008 pamoja na kampuni inayojulikana kama China Road and Bridge, na alisikitishwa na jinsi bajeti ya SGR ilivyopandishwa kutoka bilioni 55 hadi bilioni 300 wakati wa ujenzi wake. Wanjigi aliongeza kuwa gharama ya mradi huo ilikuwa bilioni 55 kutoka Mombasa hadi Malava, lakini baada ya mwaka 2013 mradi huo ulisemekana kugharimu bilioni 300 kutoka Mombasa hadi Nairobi. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.